Bismillahirrahmanirrahim.
Maeneo ya Jidda Kaskazini. Sheikh Abdallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdallah, unaondoka leo kwa maana ya kuondoka kuelekea nyumbani baada ya kukamilisha sasa kiukamilifu shughuli ya haji. Una nini cha kueleza kuhusu hili?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwanza suala lako, suala kama hili uliniuliza jana na ilikuwa ninaondoka, na ni kweli jana niliondoka nikaingia mpaka dipacha. Ilikuwa tunaondoka kwa Qatar Air, lakini wakati tuko dipacha takriban tukapokea taarifa kwamba ndege yetu itaakhirika kwa muda usiojulikana kutokana na suala la kufungwa kwa kiwanja cha ndege cha Qatar baada ya mashambulizi yaliyotokezea katika bezi ya kijeshi ya Marekani kule Doha. Na baada ya kukaa muda mfupi tukapata taarifa vile vile kwamba kuna miji mingine au kuna nchi nyingine za Kiarabu zimefunga bezi zao, zimefunga viwanja vyao vya ndege. Kutokana na hali hiyo kidogo tuliona inawezekana isiwe vizuri kusafiri, hasa ukizingatia vile vile tulipokea taarifa kutoka kwa muasasa Masharik Almasia wakituambia kwamba wamepata message kwamba ndege ya Oman Air na ndege ya Fly Dubai ambazo zilikuwa zinachukua mahujaji 170 na kidogo wa Ahlu Dawa kwamba hazitoruka na kwa hivyo mahujaji watabakia. Kutokana na msingi huo niliona ni bora kuja kubaki na mahujaji kwa sababu tuliulizia possibility ya kuweza kushuka na ndege yetu ya Qatar Air wakatukubalia kwamba tu cancel safari. Kwa hivyo tuka cancel safari ili kuja kuona nini kitakachotokezea, na tunamshukuru Mungu kwamba kwa siku ya leo ile vikwazo au ile message iliondoshwa kwa sababu anga ilifunguliwa na mahujaji wote washaondoka. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwasindikiza ndugu zetu wa Ahlul Dawa ambao 20 walisafiri kwa Fly Dubai na 150 ambao wengine watakwenda Zanzibar na wengine watakwenda Dar es Salaam, kama ambavyo na Fly Dubai wengine watakwenda Zanzibar, wengine watakwenda Dar es Salaam, wameshaondoka. Na baada ya kuondoka kwamba sasa hivi mahujaji wote kabisa wameondoka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwamba na sisi tunarejea, na watakaokuwa wamebaki ni viongozi wawili ambao hao watabaki, watarejea tukijaliwa siku ya kesho.
Mashallah. Alhaji Sheikh Abdallah, Rais wa Afisi Kuu ya Uratibu wa Haji Tanzania. Mahusiano yenu na afisi za ubalozi wa Tanzania hapa Saudi Arabia yapoje?
Tunamshukuru Mungu kwamba tunapokuja hapa katika hali zote, yaani ninazungumza tunapokuja katika vikao vya tathmini, tunapokuwa tupo nyumbani, takriban tunakuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na ubalozi na vile vile ukonsulia mkuu wa Tanzania ambao uko Jeddah. Na tunamshukuru Mungu kwamba tunapata ushirikiano mkubwa sana. Tunafanya kazi kama ni timu moja, na kiuhalisia ni timu moja, kwamba tunafanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunahudumia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi huwa anakuja hapa na kuna mambo mengi ambapo tunayokuwa tunawasiliana, anakuwa anasaidia kwa namna ambavyo inavyotakikana, tunaweza tukasema ni zaidi ya vile ambavyo inavyohitajika. Vile vile konsulia mkuu tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja pamoja, hata tunapowasili, tunapoondoka, tunapohitaji gari yake mara nyingi inakuwa iko, anaitoa kwa wepesi tu.
Tunakuwa tunatumia kwa ajili ya kuhudumia mahujaji wa Tanzania, lakini vile vile anatusaidia kwa fikra na kwa kila jambo. Kwa hivyo ninapozungumza kwamba ukonsulia pamoja na ubalozi tunafanya kazi ni timu moja, wanatupa mashirikiano makubwa, wanatupa msaada mkubwa, na si hao tu, lakini watendaji wote waliokuwemo katika consul, waliokuwemo katika ubalozi, wakiwemo madereva, wakiwemo watendaji. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapata ushirikiano mkubwa na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hilo.
Mashallah. Alhaji Sheikh Abdallah, Rais wa Ofisi Kuu ya Uratibu wa Haji Tanzania, umeondoka leo baada ya kukamilisha mahujaji wote. Tamko lako kuhusu labda kuwepo kwa mgonjwa au kifo, ikiwa leo ndio siku ya mwisho ya mahujaji ukiacha viongozi wawili wanaobaki, tamko lako likoje kuhusu vifo au maradhi?
Tunamshukuru Mungu, tukitizama kwa mwaka huu maradhi kidogo yalipungua na hakukuwa na kifo chochote cha mtu ambaye amekuja kuhiji akafariki. Lakini kama tunavyojua kwamba serikali ya Saudi Arabia imeweka utaratibu maalum kuhusiana na madaktari. Kwa hivyo tunategemea kwamba tukirudi tu Tanzania tutaweka kongamano moja kubwa ambalo kuhusiana na madaktari, na hili litasaidia kwa sababu kwa mfano mahujaji kutoka Tanzania Zanzibar ambao wanakuja kwa mwemvuli wa UTAHIZA, yani Umoja wa Taasisi za Hija za Zanzibar, ile timu yao ya madaktari wana timu ambayo takriban hata anapotokezea mgonjwa wanakuwa wanashauriana wao kwa wao, kwa sababu katika madaktari kuna madaktari wengi tu. Kuna madaktari ambao ni wana specialization hii na wengine wana tahasusi hii, lakini kwa umoja wao ndio wanaunda timu ya madaktari. Tulidhamiria kwamba tuwe na timu ambayo itakusanya madaktari wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile kwa mujibu wa sheria mpya za Saudi Arabia tunatakiwa kuwa na dispensary Maka, tuwe na dispensary Madina. Na hizi zina utaratibu wake. Madaktari ambao watakuja na timu za wagonjwa wanatakiwa wawe wapate ile barua au wapate idhini ya kupractice Saudia. Sasa ili waweze kupractice Saudia kuna masharti ambayo yatakuwa yamewekwa tayari. Tulipewa mafunzo kuhusiana na hayo, na tutakwenda tutafanya hili kongamano ambalo baadaye tutaunda bitha ya tiba ambayo itakuwa na nguvu zaidi na pengine itashirikiana na bitha ya idara ili tuweze kuona namna gani tutatekeleza mambo yetu kwa hali iliyokuwa ni nzuri, kwa kusudio au kwa lengo la kutoa huduma bora kwa mahujaji wa Tanzania. Kama ninavyozungumza kwamba kwa ujumla wake huduma nyingi zilikuwa zikitolewa katika ofisi za watu walimofikia, yaani katika majumba waliofikia ndimo huduma zilizokuwa zikitolewa. Lakini tulipofika Mina na tulipofika Arafa, kama unavyojua, tulikuwa tuna kliniki maalum ambazo madaktari wakijipanga na wakitoa huduma katika muda wote.
Bismillah, mashallah. Sheikh Abdallah Talib, Rais wa Ofisi Kuu ya Uratibu na Usimamizi wa Shughuli za Haji kutoka Tanzania, akituhabarisha mawili matatu kunako safari yake ya kuondoka Saudi Arabia na kurudi nchini Tanzania nyumbani baada ya kukamilisha shughuli za haji. Al Azhar TV Tanzania inakutakia safari njema. Hivyo hatuna budi kusema hajjun mabrurun, dhanbun maghfurun, wa sa'yun mashkurun, wa kullu amun wa antum bikhair. Ashim Al Azhar TV, Jeddah.